Haleluya. Usipojua thamani yao, hao watu wanaokuzunguka, kuna watu tawadharau, lakini ni watu muhimu sana. Kuna wengine ni mabosi, wameweka walinzi. Ni mabosi wangapi wanasalimia walinzi? Wengi tu ni fungua geti. Usemi umeamkaje, unaendeleaje? Unamwona mtu wa ovyo, wacha siku moja akufungia aondoke na funguo. Amen. Ni wangapi ambao wanaijua thamani ya mahouse girl, mahouse boy? Wangapi wanajua thamani? Na mimi nimekuwa nikiwatetea sana. Ukifuatia YouTube, hakuna watu ambao nawatetea sana kama wafanyakazi wa ndani. Kwa nini nilibeba jukumu la kuwatetea? Ni watu wanaonewa mno, wamebeba hatima ya familia alafu hawaonekani kama ni watu wa maana. Yaani wewe chukulia tu kale kabinti kanaamuka saa 11 kuhangaikia mitoto yako ambayo imekaa humo ndani, utafikiri midoli, haiwezi hata kufanya chochote. Yeye ndo anaamka, anapasha maji, anafanya hiki, anaamka, anaitafutia nguo, anaiwekea hapo, inavaa, inaenda shule, inasoma international. Yeye yuko tu hapo. Halafu unafika wakati wa mshahara, bosi anamwambia wewe ni kama mwanangu, kwa hiyo hii miezi tulikuwa tunapeleka watoto shule, sina wewe umewaona, kwa hiyo huu mwezi tuvumiliane. Yaani yeye amegeuka kwa bodi ya mikopo kusomesha watoto wako. Unamwambia ni kama mwanangu, alikuja kuomba undugu. Ndugu anao wengi. Pa hapo kwako amekuja kutafuta nini? Hela. Ndugu yake hapo ni hela, sio wewe wala sio watoto wako. Ndugu yake hapo mpendwa ni hela. Ikifika mwisho wa mwezi apewe ndugu yake. Ukiona umekaa karibu na mtu anabadilika sura, muulize umemlipa? Haleluya. Utasemaje eti huyo ni kama ndugu yangu, kwa hiyo wewe ni kama mwanangu na kutunzia hela. Mimi nimekataa hiyo siku zote. Unamtunziaje hela? Kwani amekwambia yeye hawezi kushika? Unajua ili akae vizuri hawezi kutunza hela vizuri. Hasa mimi nawaulizaga siku zote, tumia hata akili tu ya kawaida. Hivi kwako ni kitu gani cha msingi na cha maana? Fedha na watoto. Wakisema chagua kimoja wapo, pesa na watoto. Watoto ndio wa maana. Sasa watoto umemwachia siye na akili awatunze, fedha umtunzie wewe. Hivi na akili timamu kweli? Yaani kwamba unaziona pesa za thamani kuliko, kwa sababu kama watoto ni wa thamani, mbona umempa yeye watunze wao wa thamani? Kwani usimpe na hela zake atunze? Ukifika mwisho wa mwezi, nyie mlio na wafanyakazi mlipe pesa zake, vinginevyo mrudishe mtoto wa watu, kwa maana kazi zako. Starehe gharama. Usione raha tu kukaa kwenye sofa, dada, chai analeta, dada, maji yanakuja, dada, mtoto amechafua, anamosha, dada. Hizo dada zina gharama. Amen. Wengine tu akishapata mfanyakazi wa ndani amekwepa na majukumu yake yote, mpaka vitoto vyake hawezi kikichafua, hawezi kukiosha. Ni aibu. Amen. Ndio maana wakati mwingine watoto wanaanza kupenda dada kuliko mama yake, kwa sababu mtoto anaona kama katoto mama nani huyu dada ndo ananijali zaidi kuliko mama. Maana akichafua huyu hana kinyaa, mama ana kinyaa. Mwae kuona watoto wanakataa kulala na mama yake. Mama anasema tulale, nalala na dada. Maana anasema kama nikijichafua unamuita dada, usiku yakinishinda sintalala nayo mpaka asubuhi. Kwa hiyo nyie wote mlio na wafanya kazi, najua mmebadilika sura.
Na hamkutarajia kama nitalisema hili, hata mimi sikupanga. Hii ni breaking news. Kama una wafanyakazi ndani hujawalipa, kawalipe. Huyo kijana wa kazi mulipe, huyo dada wa kazi mulipe. Wewe unasema unamtunzia kwenye kazi zako kule unakofanya kazi kwenye maua, sio kwenye kampuni wapi? Kwa nini usimwambie bosi wako, bosi, mimi ni kama mwanao, hizi za mwezi huu nitunzie? Wasipowatunzia mumeandamana kuita waandishi wa habari, wanatunyanyasa, hawatulipi menenene, hawatu. Wewe unaita waandishi wakati na wewe nyumbani hujamlipa mtu.